Mikataba ya damu inatesa. Ndugu yangu, mikataba ya damu inatesa. Nataka nikwambie mama yangu, mikataba ya damu inatesa. Watoto wanakusumbua ni mikataba ya damu. Wajukuu wanakusumbua ni mikataba ya damu. Bosi wako anakusumbua ni mikataba ya damu. Biashara inakusumbua ni mikataba ya damu. Walimwaga damu ya mtu, ile damu inalia sasa, ile damu inaomboleza sasa, ile damu inanung'unika, kwa maana imetolewa pasipo sheria. Katika jina la Yesu tutanyamazisha damu zote. Hebu mshangilie Bwana. Ya hata kama tutakuja mbele za Bwana, tutapiga magoti, tutamwomba Mungu msamaha, tutaenda kwenye ile damu, tutanyamazisha. Wewe na watoto wako, wewe na wajukuu zako, mtatoka salama, machozi yatafutwa. Hebu mshangilie Bwana. Hora baba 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 baba, heri kaporo yanda kapora baba yanda kaposata yanda kaposata, mateso yamekwisha. Hebu mshangilie Bwana, haleluya. Mikataba ya damu inakutesa.
Yes.
Hauna ndoa ni mikataba. Tabia ambayo ulionayo ni mikataba. Ndio maana utamwambia mtu ameokoka anakunywa pombe mikataba, ameokoka anavuta bangi mikataba, ameokoka anadanga ni mikataba. Tutaivunja mikataba. Mungu ataanza na wewe na utakwenda mbele. Mshangilie Bwana kwa makofi, haleluya.
Yes.
Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema tena Baba kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya mwana kondoo naivunja mikataba ya damu kwa jina la Yesu waliofanya wazazi wangu katika jina la Yesu. Leo naivunja, leo naisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Unajua kuna mtu hujanielewa.
Tueleweshe Baba. Yes.
Kuna mtu bado hujanielewa.
Hujapata ufahamu.
Kuna mtu bado, kuna mambo wamefanya wazazi, leo hii wewe unapata tabu sana.
Ndio. Wazazi unapata tabu.
Ni kwa sababu ya wale mambo walioyafanya, walimwaga damu.
Yes. Walioyafanya. Yes.
Amen. Wewe haukuwa unafahamu chochote,
Mwaga damu. Kuwa unafahamu chochote. Yes.
haukuwa unajua chochote, lakini kwa sababu ulikuwa ndani ya viuno vyao.
Reka pasa. Yes. Viuno vyao.
Tumpigie Bwana makofi.
Hujazaliwa Yes.
Hii viuno hii, tuangalie kitabu cha Waebrania ile 9.
Waebrania 9. Waebrania 9. Waebrania 9.
Waebrania 9.
9 ya Waebrania.
Waebrania ile 9 na Waebrania ile 7 na ule mstari wa 9.
7. 7. Reka. Yes. Hereka pasa. Asante Roho Mtakatifu. Yes.
Tuangalie kitabu cha Waebrania ile 7
9.
na ule mstari
Heka para. 9. 9.
wa 9.
Ora bashi.
Hebu tusome kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amena. Tena. Tena. Waebrania 7:9.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Anasema ambayo ndiyo mfano wa wakati huo uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zilitolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Sadaka ziliwahi kutolewa.
Ndio.
Familia inaweza ikatoa sadaka.
Sadaka sawa sawa, inaweza.
Sadaka hiyo ikawa ni damu ya mtu, mimba ya mtoto mchanga, wakaabudu
Damu ya mtu. Yes. Kwa njia ya sadaka hiyo.
kwa njia ya sadaka hiyo.
Yes.
Wakaabudu, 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 wakaabudu. Na kwa kadri wanavyoendelea kuabudu ndivyo ile miungu inakuwa na nguvu.
Yes.
Ndio.
Juu ya hiyo.
Miungu haiwezi kuwa na nguvu kama haiabudiwi.
Ndio.
Yes. Na ili iabudiwe lazima.
Na ili iabudiwe lazima iwe na sadaka.
Ndio.
Sasa wazazi wako walitoa sadaka za mimba ya mtoto mchanga,
Ndio.
Yesu tusaidie.
wakamwaga damu.
Wakamwaga damu.
Leo kuna mahali utaenda, mpigie Bwana makofi makubwa sana.
Na wanaitaka hiyo hiyo. Hey.
Mpigie Bwana makofi makubwa sana.
Roho Mtakatifu tusaidie.
Leo unaenda kutoka kwa jina la Yesu.
Wengine wanaitaka sadaka
Leo unakwenda kutoka kwa jina la Yesu. Nataka tuangalie kitabu kile, tumalizie mwanzo. Kuna neno zuri sana hapa.
Waebrania.
Tuende kwanza.
Twende kwenye Mwanzo, tarudi tena huko.
Yes.
Tarudi tena huku. Twende kwenye Mwanzo 4. Pale tulikotoka, tulifika mstari wa ngapi? 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kalainiwa nani? Kalainiwa nani? Sasa kama kalainiwa Kaini na viuno vyake ataachwa salama? Hujanielewa. Kalainiwa nani? Amelaaniwa na nani? Kwa sababu gani? Amemwaga damu isiyekuwa na hatia. 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Ina maana wanayezaliwa na Kaini watakuwa ni watoro. Unajua, sikiliza.
Roho Mtakatifu tusaidie.
Ndio maana kuna mtu yuko hapa,
Sawa sawa.
unafanya biashara hapa, hauoni faida, unaiacha, unaanza nyingine, unafanya, haina faida, unaanza nyingine, unafanya, haina faida. Yaani uko hapa, uko hapa, uko hapa, hakuna kitu kinachomtesa mwanadamu kama laana. Na laana hiyo imetoka kwa sababu baba amemwaga damu zako na nini? Na hatia. Mungu akatoa laana.
Huwezi ukatoka.
Mungu akatoa laana. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa mno, haichukuliki. Utasoma mwenyewe baadaye, lakini niko nataka ni kwenye kapointi zile kakapointi kazuri haka. Haleluya.
Amina.
Akalaaniwa Kaini na wale walio tumboni mwake wakafanya nini? Wakalaaniwa. Kwa sababu mwaga damu ya nini? Isiyokuwa na hatia ya ndugu yake.
Yes.
Akabana ardhi haitakupa mazao.
Mazao.
Haikupi.
Haikupi baraka.
Ina maana tayari amelaaniwa na baraka zake zote.
Panda upandavyo akioti.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Yes.
Hata kama ukitia mbolea, hata kama mvua ikinyesha, mtu mwenye laana havunaji.
Weka. Kinyesha. Avuni kabisa.
Hebu tumpige Bwana makofi.
Damu ya
Ndio maana kazi ile ile, biashara ile ile, wenzao wametoka, lakini wewe unapambana miaka kutosha.
Kutoka.
Unafanya kazi, hauna nyumba, hauna kiwanja, maisha yako yako vile na unarizika. Mwenye laana huwa anarizika, anapata pesa sana, lakini hafanyi chochote na anaona tu ana wakati mwingine wa kutenda. Kumbe ni laana inayokusumbua.
Sababu ya damu.
damu. Kule Singida.
Maana mmelaaniwa, hakuna kuendelea.
Ndio.
Umelaaniwa, hakuna kuendelea. Ukae kwenye nyumba kupanga mpaka uzeekee kwenye nyumba kupanga. Laana hiyo leo
Damu ya
Paka
tunakataa kwa jina la Yesu.
laana. Yes.
Wewe mwenye laana anaweza kapanga chumba kimoja, baba na mama hapo, watoto hapo, wajukuu hapo, na anajiona yuko sawa.
kweli.
Laana. Laana inamfanya mtu ajisikie yuko sawa, yuko kawaida.
Kawaida.
Leo ikiondoka laana hapa, hautakaa kwenye ile nyumba, utaanza kuona haiwezekani.
Nakataa.
Padogo hapo.
Sijui unanielewa? Ndio maana kuna mtu uko hapa unafanya biashara duka moja miaka ya kutosha, wewe hakuna kuongeza. Wenzao kaza duka moja, mwaka unafuata duka la pili, mwaka unafuata duka la tatu. Wewe una miaka 20 kaduka hako hako.
Unaishia kula na wanao.
Ulianza na chumvi 10, leo una duka una miaka 20, chumvi zikisha 10 unaleta zile zile, unaga maongezeko, umelaaniwa.
Na magadi.
Mpigie Bwana makofi. Yaani umelaaniwa. Leo tunatoka kwenye laana hiyo. Bwana hujanielewa, mpigie Bwana makofi. Yaani leo mimi Mungu anataka mtu mmoja tu. Yaani haiwezekani kwamba eti miaka 10 biashara hiyo hiyo.
Wateja wako ndio watakwambia.
10 biashara hiyo hiyo. Wakati wenzio miaka 10 wana maduka kama ya kwako, maduka yasiyopungua 7, 8. Lakini umelaaniwa. Umelaaniwa. Mungu alipomlaani Kaini, alilaani aliyoko ndani yake. Nini? Amemwaga damu isiyokuwa na hatia.
Sababu ya laana.
Kwa sababu ya nini? Ya hiyo laana. Ndio maana Kwa jina la Yesu. Leo natoka kwenye laana kwa damu ya mwana-kondoo. Mwanzo 37 ule mstari wa 15 hadi wa 28. Kitabu cha Mwanzo 37. Twende kwenye Mwanzo. Tutakwenda kukaa hapo, kuna mahali tutakwenda pazuri sana. Sema amen. Hawa ndugu hawa waga wananishangaza sana. Yaani, unajua bwana, yani ndugu kana hapa hii ni familia pia. Hii familia ikanishangaza sana. Mdogo wao ameota ndoto, wakamchukia, wakataka kumwaga damu. Tusome story hii. Mwanzo 37:15 hadi 28. Kitabu cha Mwanzo. Tafuta 15.
Nimepata mimi.
15.
Nimepata.
Tumepata sote watu wa Mungu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko wapi? Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Kutoka wapi? Kutoka wapi? Wakafanya shauri, wafanya nini?
Ili wamuue.
Kumbe mashauri ya kumua mtu yanatokea kuanzia wapi? Mbali.
Wamekuchungulia.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamchungulia, wakamwona kutokea mbali. Na kwa sababu alikuwa na chuki naye, wakapanga mipango ya kumua Yusufu. Nisikilize kwa makini. Aliyebarikiwa na Mungu huwa anaonekana kutokea mbali. Usinanielewa. Leo niko taratibu sana. Aliyebarikiwa na Mungu huwa anaonekana kutokea wapi? Mbali. Kuna mambo ulionekana kutokea mbali, lakini kwa sababu ya ile mikataba ya damu, adui akapata nafasi ya kuangamiza maisha yako kutokea mbali. Tupige Bwana makofi kwa sana. Leo tutakurudisha karibu, mshangilie Bwana kwa makofi, haleluya. Wakapanga mipango ya kumua. Kutokea